Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Masikitiko makubwa siku ya leo tarehe 7 mnamo saa 12:30 mwenzetu Ephraim Kibonde ametutoka. Nilipata taarifa hizo, nilipigiwa simu saa 1 kamili kuelezwa kwamba Ephraim Kibonde amefariki. Matatizo yalianzia Bukoba siku ya mazishi ya mkurugenzi Ruge Mutahaba. Nafikiria alijisikia vibaya, aka pass out kidogo, akampeleka hospitali ya Bukoba kwa matibabu. Ikaonekana kwamba hali yake sio nzuri. Kwa hiyo ikabidi tusafiri asubuhi na mapema kuwahi Mwanza hospitali, tukampeleka Uhuru Hospital. Dr. Derek walijitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaweza kuokoa maisha yake. Walijitahidi kumstabilize, wakamstabilize. Na jioni niliweza kuongea na Dr. Isaac na Dr. Derek, wakasema kwamba anaendelea vizuri, na nilikuwepo hospitali mimi mwenyewe na niliongea naye, alikuwa yuko katika hali nzuri tu, lakini nasikia hali ilibadilika usiku, hali ikawa mbaya mpaka akapoteza maisha yake. Taratibu ni kwamba leo tunaurudisha mwili nyumbani kutoka Mwanza na mwili utakuwepo Lugalo. Siku ya Ijumaa kutakuwa kuna maendelezo ya ibada na kila kitu nyumbani kwake Mbezi, and then siku ya Jumamosi ni siku ambayo tutampumzisha Ephraim Kibonde. Mungu amweke mahali pema peponi. Ni hayo.
Na tatizo hasa la madaktari wanasema ni tatizo nini lilikuwa kumsumbua?
Hiyo bado hatujapata ripoti ya daktari, lakini ripoti ya daktari itatolewa na tutaelezwa.
Sawa, na wamesema leo Jumamosi ndo atapumzishwa katika makaburi gani labda?
Ni makaburi ya Kinondoni siku ya Jumamosi.
Na hiyo Mbezi ni Mbezi gani?
Ni Mbezi karibu na, nimeambiwa ni karibu na Safari Resort, opposite Safari Resort. Yeah. Mbezi chini opposite Safari Resort.
Na leo mwili utaingia majira ya saa ngapi?
Mwili unaingia saa 4 usiku na Air Tanzania, saa 4:30 nafikiria usiku na Air Tanzania, na tutaupokea pale na kuupeleka Lugalo. Vile vile nitoe shukrani za dhati sana kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa ukweli ametusaidia kwa mambo mengi sana kuhakikisha kwamba anaondoka Mwanza smoothly vizuri na kurudi Dar es Salaam. Nitoe shukrani vile vile kwa serikali nzima kwa salamu za rambirambi, tukianzia kwa Mheshimiwa Rais pamoja na mawaziri pamoja na TCRA kwa kuwa karibu sana na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, na nyinyi waandishi wa habari kwa kuungana katika kipindi hiki ambacho wote tunakuwa ni timu moja, tukiwa na tofauti zetu za kibiashara na nini, lakini wakati kama huu tunakuwa timu moja wote. Na washukuru sana, mshukuru Mzee Mengi ambaye simu ya kwanza kabisa asubuhi ilikuwa ni yeye na kuniuliza kwamba ni msaada gani ambao naweza nikasaidia kutoa kwa sababu ya msiba huu. Kwa hiyo naomba niwashukuru Watanzania wote kwa ujumla.